Moja kwa maswali mawili. Sasa hivi kumekuwa na ongezeko la ugumba na wanaume kukosa nguvu za kiume.
Naam.
Tatizo ni nini?
Do, swali pana sana hilo. Kwa ujumla naweza kusema ni mtindo wa maisha. Wanawake kuwa wagumba, ukitazama sana misongo ya mawazo inachangia, matumizi ya vyakula visivyokuwa vinaendana na misingi halisi ya kiafya, hasa vyakula vya kutengeneza viwandani ambavyo vinakuwa vina kemikali zinazo interfere hormones za mwanamke vinachangia. Lakini pia kwa wanaume hali kadhalika, vyakula wanavyotumia mara nyingi vinakuwa vina kemikali zina interfere hormone ya testosterone ambayo ndio hormone ya kiume, kwa hiyo nguvu za kiume zinapungua. Na vilevi vimekuwa vinatumika sana leo hii, na hasa vilevi vya kimagharibi.
Ndio.
Zamani wazee wetu walikuwa wanatumia pombe zimetengenezwa kwa mtama, zimetengenezwa kwa uwele, vyakula ambavyo ni vya asili kabisa.
Ndio.
Leo hii kuna pombe ambayo hata hujui imetengenezwa na nini, mradi umelewa tu. Sasa hivi vilevi, sigara, dawa za kulevya navyo pia vinachangia kwa kina mama kufanya wagumba, lakini pia kina baba kufanya nguvu za kiume zipungue. Nini cha kufanya? Ni kubadilisha mitindo yetu ya maisha.
Ndio.
Turejee kwenye kula vyakula ambavyo kweli ni vyakula. Kama ni utakula miogo, kula muogo, kama utakula viazi, kula viazi, lakini hii ya kula vitu vilivyotengenezwa tengenezwa sana vya viwandani kidogo vinakuwa vinaweza kutuathiri. Tupunguze uvutaji wa sigara, tupunguze utumiaji wa vilevi, lakini pia tujenge mahusiano mazuri baina ya mtu na mwenza wake. Panapokuwa na mgogoro kati ya mke na mme au mtu na mpenzi wake, migogoro isiyoisha inawatengenezea misongo ya mawazo. Misongo ya mawazo ina interfere hormones zao, na hormones zikiwa interfered, vitu vingi vinaharibika. Mfano rahisi ni kwamba unaweza kusema mwanaume hana nguvu za kiume kwa mkewe, akienda nje anazipata.
Ndio.
How? Unaweza ukaona mwanamke anasema kaka hapati ujauzito, akienda kwa mwanaume wa nje anapata tena, mwingine anachoropoa au mwingine anaweka kichwa ngumu kabisa, anajifanya kama ni ya mumewe.
Ni ya mumewe.
Na ndio wazee wakasema kitanda hakizai haramu, kwamba anauchuna tu kama vile ni ya mumewe. Kwa hiyo mahusiano yakiwa mazuri, kukawa hakuna msongo wa mawazo, changamoto zikawa zinazungumzwa na zinazungumzika, itakuwa ni moja ya njia za kuendelea kusaidia watu. Lakini kwa wale ambao wameshafanya hivyo, wamekwenda hospitalini, mwanamke kashindwa kabisa kupata, mwanaume nguvu zimeshindwa kabisa kuongezeka, mimi huwa nawashauri tiba mbadala zipo na ambazo zinaweza kuwasaidia, na ikiwa wanazihitaji wawatafute wataalamu wa tiba mbadala, wako wengi. Mimi ni mmoja wao, ofisi yangu iko pale Ubungo Plaza, ghorofa.
Ndio.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania mwenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Tupigie nambari ya simu ya 0658993090 au 0693784910. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.